KWETU.
Wazee wetu waliweza kusema kwamba unapotambua thamani ya uhai, jaribu kulichungulia kaburi. Walikuwa na maana gani? Walikuwa na maana kwamba uweze kuthamini kila kitu katika maisha yako, uweze kuthamini wakati na kila ambacho unakutana nacho katika maisha yako. Naam, nakwambia karibu sana popote pale ulipo. Hii ni KWETU ya Wasafi TV iliyosheheni vitu vingi vizuri vikubwa kwa ajili yako mtazamaji popote pale ulipo. Mimi ni Fatima Abdallah, na kama ilivyo ada na kawaida, nina mbeleko, nina ngendembwe, lakini pia nina kungwi. Nikwambie kwamba tupo visiwani Zanzibar, visiwa vya marashi ya karafuu, visiwa vilivyobarikiwa vitu vingi sana, utajiri wa kitalii, visiwa hivi vinaongoza. Lakini kwa siku ya leo tuko Bumbwisudi, hii ni wilaya Magharibi A, Zanzibar, ndipo tulipo. Kitu gani ambacho kimetufanya sisi tuwe Bumbwisudi kwa siku ya leo? Kuna vitu vingi vizuri na vitamu ambavyo utakwenda kujifunza kwa pamoja. Mbeleko, bila kusahau ngendembwe, visa mkasa, udambudambu, zanduzandu wa mtaani, lakini kungwi itahusika kwa namna moja ama nyingine. Mimi ni Fatima Abdallah na twende kwenye mbeleko moja kwa moja.
Mbeleko ndani ya KWETU.
Mtazamaji, ule wasaa wa mbeleko ni huu hapa, kuweza kutambua matatizo, changamoto mbalimbali wanazokutana nazo Watanzania wenzetu katika maisha yao ya kila siku. Bumbwisudi ndipo tulipo. Nipo na Mama Asha Omar Jafar. Ni mama mwenye watoto 11, lakini katika uzao wake huu watoto wawili ni walemavu wa viungo. Na licha ya ulemavu wa viungo walionao, lakini bado wana matatizo ya ngozi. Mwanamama huyu anakutana changamoto nyingi sana katika makuzi ya watoto wake. Tunakwenda kufahamu kinaga ubaga yale magumu na mazito anayokutana nayo.
Mbeleko ndani ya KWETU.
Mimi ni mzaliwa wa Pemba na nimetoka Pemba tangu mwari, nikaja zangu huku, nikafikiria nchi hii ya Bumbwi. Sasa kufika Bumbwi hapa ndio ikabidi nikapata kuolewa hapa hapa. Kuolewa ndio nikabidi kuwazaa watoto wao. Mimi nimezaa watoto 11 na mume wangu Ali Juma. Nimezaa naye baba huyo. Na maisha yetu sisi ni wakulima, tunalima, tunafuga fuga vinyama kama kuku, ng'ombe. Haya, alafu tena ndio kama hivyo tunajibabaisha, baba mtu anakwenda pwani, anavua, tunapata riski, tunakula.
Biasha, si vibaya tukaweza kutambua watoto hawa wote 11 ulionao ni wa baba mmoja ama ulizaa na baba tofauti tofauti, lakini pia vipi katika upatikanaji wao wa mahitaji yao maalum, mfano elimu, chakula, ukoje?
Elimu yani wamepelekwa skuli, dada mtu kamaliza, lakini ndio hakubahatika kazi. Na dada mtu mwingine vile vile na vile vile kamaliza, yani kafeli yeye. Lile la mwisho lile hakupata tena. Halafu tena na watatu vile vile hakufikia mwisho tena, akaacha mwenyewe moja kwa moja. Tena waliobakia tena ndio wanaume tena ndio ikabidi kutokana na hali mimi niliumwa. Sasa kuumwa kule ikabidi nikaja kuchukuliwa hapa nikapelekwa nyumbani. Kupelekwa nyumbani sasa ikabidi hapa hapana wasaidizi kwa wenzao. Sasa ikabidi yule kaka mtu mwingine tena akakatishe, ikabidi wanashughulikia wenzao. Kurudi tena hakurudi tena kule skuli.
Na katika watoto hawa 11 wa kike ni wangapi na wa kiume ni wangapi?
Wa kike naona wako sita. Wako sita maana kwanzia mimba ya 7 ndio nikapata huyo mwanamume.
Kwa mazingira halisi ya hapa tunakuona upo na wachache tu pamoja na wajukuu ambao uko nao. Unatuambia kwamba umebahatika kujifungua watoto 11 ambao wako hai mpaka sasa. Wako wapi hawa 11?
Huyo mmoja ndio anayekuja leo, alioachika anayekuja leo nao watoto watatu. Mmoja dada mtu yuko Kiwengwa. Yaani mamake mdogo kidogo hajisikii, sasa kaenda kumsaidia saidia anapilika za biashara, hivyo kaenda kumsaidia zile biashara zake. Hasa alafu na huyo mmoja alikuwa anasoma ndio na yeye wamekubadilia kufanya mtihani tu, ikabidi kafuata ongozana na yule dada yake kwanza ili mpaka Januari ndio anarudi. Yaani ukienda mwezi kama jana umeenda basi hayuko mbali na kurudi, kwa sababu ndio anakwenda zake skuli. Huyo mmoja ndio kaolewa yuko Mbuzini, maana wako pacha. Sasa huyo mmoja yeye kakataa kabisa kusoma, yani fomu kakatakata zile, kwa nini anataka kuolewa? Kwa hivyo kaolewa yuko Mbuzini na kishapata mtoto.
Wakati tunafika hapa tuliweza kukutana na watoto wawili ambao wana uhitaji maalum.
Si vibaya kuweza kutueleza watoto hawa pia ni watoto wako na uliweza kuwazaa katika mzao wangapi, wanapishana vipi mpaka kufika hapa walipo?
Hao ni watoto wangu, na kuwazaa kwenyewe ilikuwa mimi siwachishi kusema la ukweli. Lakini sasa ilikuwa badala ukifika ule muda wa kuzaliwa mwingine, mimi tayari
Una ujauzito tayari.
ujauzito, ilikuwa siachishi watoto wote hao.
Na wamepishana kwa muda gani? Maana ukijaribu kuangalia kwa jicho la kawaida unaweza ukasema ni pacha.
Kusema la ukweli ilikuwa na kama mwaka mmoja mmoja tu, kwa sababu yule mwaka hauishi vizuri, nikisha kujifungua tena nakuwa nabeba ujauzito. Lakini sasa wale waliokuwa wazima ilikuwa wanakwenda haraka, na hao wagonjwa tena ndio wako hivyo hivyo. Maana tangu ilikuwa anaweza kukaa wenyewe wao kitako, mpaka sasa hivi kila hali ikienda wao wanarudi chini, hawezi kukaa. Kula ilikuwa wanakula hivi hivi kawaida, sasa hivi mpaka walale wasukume kwa madole chakula. Baada ya ule ulimi kuchakua akatoa nje, ukapeleka ndani, inatoa nje chakula. Sasa kama utantilia chakula mfano robo, basi hawashibi, mfutie kama nusu. Sasa chengine kinakwenda, chengine kinatoka. Ndio inavyokuwa.
Na uliwazaa wakiwa tayari wana ulemavu ama baada ya kuwazaa ndio walikuja wakaumwa?
Mimi wale niliwazaa wazima kusema la ukweli, lakini sasa baadaye kila siku zikenda inabadilika, na ile ngozi ilikuwa inabadilika, badili ya kukosha maji kidogo, sasa unatia maji mengi unakosha, lakini hawamalizi zile takataka. Vile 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 mpaka tena ikabidi ndio hali imekuwa kama vile.
Vipi kwa upande wa matibabu, ulijaribu kuwapatia tiba?
Tiba ilikuwa nawapatia sehemu ya ulemavu, tunaitwa kule, tunaona na Dr. Hassan kule, tunakwenda naye kina Raya, tunakwenda wanafanywa zoezi ya viungo, yani kila kitu. Lakini sasa hivi naona kama wamechoka, maana naona tena hawaulizi tena. Na sisi tena tukapumzika, lakini tujitihada tumepitisha. Ilikuwa nakwenda naye kliniki kwenda kuwapimisha hao. Sasa nikifika wale wenzangu wote wanazongea. Wananiona mimi kama nimefanya kitu cha ajabu, wanaitana.
Usilie. Usilie. Jikaze. Jikaze. Ni mitihani, jikaze. Usilie. Pole.
Sasa mimi kazi wapeleki tena vile katika kwenda kliniki ilikuwa siwapeleki, kwa sababu ningewapeleka kama wale wenzangu wanaitana wanaitana, wanakuja wananizongea wote wananishangalia. Sasa mimi nikaona tabu, ikabidi tena sasa na sehemu ya walemavu tukaambiwa watoto msiwafiche, kwa sababu mkiweka ndani si uzuri. Kwa hivyo nyewe waekeni hivi hivi, watoeni. Sasa mimi ikawa tena siwaeki ndani tena, wanakaa watu wanakuja na waona wanafurahi, lakini wana akili wale, wanajua jema baya, na ukiwapa kitu wanakiweka. Alikuwa mwanzo anampa baba yao kama pesa, lakini tena baba mtu vile akizichukua anatumia, hata hawababaishi. Sasa tena ikabidi wanaweka zile pesa zao mpaka kisha kuja mie tena wananipa. Kisha kunipa mimi kama nataka kutumia ninavyofanya, naenda dukani nikanunulia kama biskuti au kitu chochote kile chakula nawapeni, nawapa, alafu naambia hichi tunanunua kitu fulani, wanaitikia.
Mbeleko ndani ya kwetu.